Utakuwa na wasiwasi, maana huna akiba ya kutosha, maana uzima wako umetegemea pesa yako.
You will be anxious because you do not have enough savings, because you've trusted in your money.
Ndio shida ikija inaweza kukupeleka popote pale.
That's when a problem comes, you can move anywhere.
Unaweza kusafiri ukaenda Mombasa, unaweza kusafiri ukaenda India, unaweza kusafiri ukaenda South Africa
You can travel to Mombasa. You can travel and go to India. You can travel to South Africa,
kwa wataalamu.
to the experts.
Lakini mwenye ambaye amemwekea Mungu tumaini,
But one who has hoped in the Lord,
uwezo wake wa wokovu hauko kwa pesa zake.
the ability of his salvation is not in his money.
Yeye ana amani yeye.
He has peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana amani yeye.
He has peace.
Hata kama hana shilingi.
Even if he does not have a shilling.
Atatafuta shilingi kwa ajili ya tumbo,
He will seek for the money for the sake of the stomach, food,
chakula, lakini kwa ajili ya uzima wake na nyumba yake
but for the sake of his wholeness and his house,
amemtumainia Bwana.
he has trusted in the Lord.
Haleluya. Sijui wewe umemtumaini nani?
Hallelujah. I don't know in whom you are trusting.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwekeni Mungu tumaini, mtakuwa salama.
Put your hope in the Lord and you will be safe.
Maana Yesu alikuja kutuokoa na dhambi.
Because Jesus came to save us from sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambayo ilikuwa imetutenga na Mungu.
That had separated us from God.
Neema yake ikatukomboa kwa imani
And his grace delivered us by faith so that we be safe.
ili tuwe salama. Mwekeni yeye tegemeo,
Make him your trust.
fanye naye kuwa tumaini.
Make him your trust,
Fadhili zake zitaonekana maishani mwako na mwangu na mwa kila mmoja.
and his loving kindness will be seen unto you and unto me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Ndio nakushuhudia Ayubu
That's why I testify about Job.
hakumtenda Mungu dhambi.
He did not sin against God.
Hakumtenda Mungu dhambi.
He did not sin against God.
Maana alijua
Because he knew
uwezo wa wokovu uko na Bwana Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo.
the power of salvation is with the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Shida zilipokuja mwilini mwake,
When problems came to his health,
mwili wote majipu na tabu za kila aina,
he had sores and all kinds of problems in his body.
akasema, je, kwa Bwana tupate mema na mabaya tusipate?
He said, should we get only good from the Lord and not evil?
Maana tumaini lake hata hakulia, nifanyeje mimi dunia hii ni basi,
Because his trust, he did not weep that what will I do in this world? I'm finished.
nitaokolewa na nini mimi?
What will save me?
Ni kitu gani cha kuniokoa mimi?
What is there to save me?
Maana alikuwa hakuweka tumaini kwa ngamia zake,
Because he had not hoped in his camels or in his cattle
wala kwa ng'ombe zake, wala kwa mbuzi zake, kwamba shida zikinipata nitauza
or in his goats, that when I get problems, I will sell, I be saved.
niokoke. Alikuwa amemwekea Mungu tumaini.
He had trusted in the Lord.
Hayo ni ya dunia hapa.
Those are of this world.
Kufanikiwa ni haki tuwe nako, ngamia ni haki tuwe nazo, tuwe na utajiri wote.
We ought to have prosperity. We ought to have camels. We have all kinds of riches.
Lakini kinasema chuo mahali pengine, fedha yao wala dhahabu yao haitawaokoa siku za shida.
But the Bible says in another place that their silver or gold will not save them in their day of trouble.
Mwekee Mungu tumaini, yeye ndiye wokovu wa wanadamu.
Put your trust in the Lord. He is our salvation. He is the salvation of men.
Umuitapo ni saa 6 za usiku,
Whenever you call him, even at midnight, or it's 4,
ni saa 10, wakati ambapo hakuna hata gari ya kukupeleka kwa wataalamu,
at a time there is even no vehicle to take you to the experts,
atakusikia.
he will hear you.
Amen.
Amen.